Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Kama watu wanasema kuna jina fulani, kuna mtume fulani, kuna Mungu fulani, kuna miungu wengi katika dunia hii, kuna majina ya miungu wengi, kuna majina ya mitume wengi, lakini liko jina moja tu. Jina la nani? Jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimkataa mbele za Pontio Pilato mkamsulubisha, Mungu alimfufua katika wafu. Na kwa jina hili kuna kituko, kuna muujiza uliokuwa umetokea jana yake. Yule mtu aliyekuwa hawezi, alikuwa dhaifu wa miguu toka kuzaliwa kwake, alikuwa akiwekwa katika mlango mzuri wa hekalu ili aombe sadaka. Akiwaona Petro na Yohana wanakuja, alitaraji kupata kitu kwao, lakini Petro na Yohana walipomfikia wakasema, sina fedha wala dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sina fedha wala dhahabu. Rudia tena, sina fedha wala dhahabu. Sina fedha wala dhahabu. Sema sina fedha wala dhahabu, lakini hiki nilicho nacho ndicho nikupacho. Alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Hakuwa na fedha wala dhahabu. Fedha, unajua kwamba fedha ndio Sulemani alisema jawabu la mambo yote. Ili ufike hapo umepanda gari, umelipa fedha. Ungekuja kwa mguu kutoka Misungwi, safari ingekuwa ni ngumu sana. Hata kama ulikuwa unaumwa, yani ungefika hapa tena ukiwa na ugonjwa mwingine wa kuchoka. Kwa hiyo ungekuwa labda tu unasinzia, lakini umetumia fedha, umepanda gari, nusu saa uko hapa. Umetoka mbali sana, wako watu wametoka mbali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa hapa, umekalia kiti, naongea na sauti inafika vizuri kwa sababu ya fedha. Tumetumia fedha kununua maiki hizi. Kwa hiyo Sulemani akasema fedha ni jawabu la mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni jawabu la mambo yote. Jawabu la mambo yote. Ukikutana na watu wala rushwa, wakati mwingine wengine wako serikalini, sio wote, wako wengine wala rushwa. Kama sasa hivi Chinga wamehamishwa, hakuna kupanga panga barabarani huko, wote mnakaa wafanya biashara ndogo ndogo, mnakaa sehemu moja. Sasa sehemu moja ameenda watu 400. Kila wewe ukipimiwa, wenzako wanamaliza kupimiwa, wewe una kipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unalialia hapo, watu wanakuambia, oh, jiongeze. Jiongeze maana yake ufanye nini? Utoe kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki nzima unatafuta shilingi labda 2000 tu unampa tu namna hiyo tu, na tayari unaambia hapa kikwanja kimepatikana, wakati kilikuwa hakipatikani. Fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni jawabu la mambo yote ya kibinadamu ya kawaida. Sema kibinadamu ya kawaida. Lakini fedha ina mambo ambayo haiwezi kufanya. Unaenda hospitali unatoa fedha, hata kama ni hospitali ya kulipia, wanakupima. Kwenda pepo wamekuvamia bila wewe kujua. Wanakupima, wanasema hatuoni ugonjwa wowote. Wewe unaumia. Wewe unateseka, lakini wanasema hatuoni ugonjwa wowote. Kwa hiyo fedha haijakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa anateswa na pepo, pepo haonekani kwenye darubini hata kidogo. Haonekani, na wanaweza kufanya mchezo. Leo unaonekana ugonjwa huu, kesho ule ugonjwa wa jana hauonekani, unaonekana mwingine. Kesho ule ugonjwa uliokuwepo mwanzo haupo, upo mwingine. Pepo pia huwa unaweza kufanya hivyo. Kwa fedha haiwezi kukaa ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu ndio uchumi wa dunia hii. Unapiga Kiasi gani na tani ngapi za dhahabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sina fedha wala nini wala dhahabu, sina vitu vya kunisaidia kufanya mambo ya kawaida, wala inaonekana pia sina nguvu ya kiuchumi, sina fedha wala dhahabu, lakini hiki nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama wima. Biblia inasema yule mtu aliyekuwa dhaifu akasimama, vifundo vyake vya miguu vikanyoka ghafla, akaanza kurukaruka akiingia hekaluni pamoja na mitume. Na kwa sababu watu wote walimfahamu, basi ikawa ni kitu ambacho sio cha kawaida katika ule mji. Kwa hiyo watu wakawakusanyikia wengi sana, watu wakaambizana, wakatoka wengine mjini, hata walikuwa hawajaenda hekaluni, wakaja wanakimbia, na mjue yule mtoto fulani aliyekuwa kiwete, ndio wale watu wanaoitwa mitume, wale wanafunzi wa Yesu, yaani wamepita, leo mambo yametokea nini? Yaani miguu yake yote kabisa imenyoka. Acha uongo, twende ukaone. Kwa hiyo watu wakaja kila mahali wanakimbia kuja kuona kiwete aliyekuwa hawezi kutembea, sasa anatembea. Sio tu kwamba anatembea, Biblia inasema akaingia hekaluni akirukaruka, akiwatazama mitume, hawamaliza, anasema hawa ni watu wa namna gani, wametoka wapi? Mbona hawakuonekana muda mrefu? Nimeteseka, nimehangaika kutembea, hawa wametoka wapi? Biblia inasema watu wengi wakaja pale hekaluni. Wakuu wa makuhani na wazee wakapata taarifa, na kuhani mkuu Anasi akapata taarifa, Kayafa akahuzunika. Anasi, kwa nini yamefanyika haya? Wakatuma watu wakaenda kuwakamata, wakaweka gerezani, kwa sababu ilikuwa ni jioni. Wakasema tutayaongea kesho. Kesho kulipokucha, wakatolewa mitume, wakawekwa mbele ya baraza la wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakawauliza, kwa nguvu gani? Sema kwa nguvu gani? Sema tena kwa nguvu gani? Na kwa jina la nani? Ninyi mnafanya haya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Petro anajibu, anasema kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye ndiye jiwe kuu la pembeni mlilolikataa ninyi waashi, kwa sababu alipoletwa mbele ya Pontio Pilato mlimkataa, akasulubiwa, akafa. Lakini Mungu, sema lakini Mungu, sema tena lakini Mungu, rudia tena kusema lakini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza wakasuka chochote kile wanachokisuka na wakakufanyia wewe, lakini sema lakini, iko lakini Mungu. Kama Mungu hakukubalia au hakuridhia na hilo, au ukimfahamu ya kwamba yuko Mungu aliye hai, itatokea hiyo kwako. Hata kama walikupa sumu, lakini Mungu ataondoa sumu hiyo. Hata kama wamefanya vyovyote vile, wakachukua nguo zako wakazificha na kila kitu kikakataa, jioni ya leo, lakini Mungu atafanya kitu fulani katika maisha yako.
Hawajui nguvu. Sema nguvu. Sema tena nguvu na faida za kumkiri Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua uweza na nguvu na mamlaka ya kumkiri Kristo Yesu mbele za watu, kuanzia leo maisha yako yatabadilika.
Ukikutana na watu katika basi, unaporudi nyumbani, yule uliyekaa naye utamwambia ulishawahi kusikia habari za Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na mimi ni Mkristo. Unajua lakini ya kwamba Yesu anaokoa. Mwambie hata kimya kimya, unajua ya kwamba Yesu anaponya. Ulishawahi kupona? Ulishawahi kuona mgonjwa aliyekuwa hawezekani akipona? Ulishawahi kumwona mtu aliyekuwa mlevi akiokoka? Utashangaa hana majibu na umeongoza kumleta kwa Yesu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule atakayenikana mbele za watu, mimi nami nitamkana mbele za Mungu na malaika zake. Na yule atakayenikiri mbele za wanadamu, mimi nitamkiri mbele za Mungu wangu na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni dereva bodaboda, ukianza tu na wewe safari unaanza kumweleza, ndugu yangu unatokea wapi? Mimi natokea sijui wapi Msalala, nimekuja nikimbize Nyakato hapo. Ulishawahi kusikia habari za Yesu anayeokoa? Bwana Yesu asifiwe. Huko unampeleka abiria wako, huko unampiga habari njema za ufalme, unalikiri jina la Yesu. Acha nikwambie, wakati unaendesha bodaboda huku kumshuhudia mtu, hakuna pepo atakayesababisha ajali katika maisha yako. Utaenda na utarudi. Haleluya!
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kinywa chako jaa kumkiri Kristo Yesu. Wakati wote utakapokaa na mtu, mshuhudie habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hata hahitaji maandiko mengi, mwambie tu ulishawahi kusikia habari za Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mimi ni dini nyingine. Hapana, nisiongelee habari za dini hapa, ninaongea habari za Yesu anayeokoa. Yuko Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu Paulo, Petro na Yohana hawakuweza, sio kwamba hawakuwa na fedha hawa, fedha walikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu walikuwa wanatoa sadaka, walikuwa wanaishi, fedha walikuwa nazo, lakini fedha zile hazikuwa na maana kwa yule mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu fedha amepewa nyingi sana na yule, kila siku wale ndugu walimfanya kama kitega uchumi, walimfanya kama chuma ulete wao, wanampeleka na kusanya sadaka,
halafu anakwenda kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hiyo mambo yakabadilika. Ukishakutana na Yesu, hakuna mtu atakayekufanya kwa kitega uchumi chake, hakuna mtu atakayekutumia kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wakati huo yeye naye akasimama na hawakupata fedha tena kutokea kwake, akawa mzima, yeye naye akaanza kufanya kazi zake na kupata kipato chake. Haleluya!
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na miongoni mwa watu waliosababisha mitume wakamatwe ni wale ndugu waliokuwa wanampeleka anaenda kuomba sadaka. Lazima walichochea maneno mabaya. Sasa huyu mtu naye ashakuwa mzima, itakuwaje?
Wakaenda haraka haraka, jamani, hawa watu ni wabaya, tumesikia hata wanasema eti sijui yuko la pembeni, sijui inafanya fanya nini, wanasema eti hakuna jina jingine, eti hata msafari.
Wakachochea chochea uongo uongo mwingi, kwa sababu
matumaini yao yamepotea. Matumaini ya adui zako yakapotee jioni ya leo, hata kama akichochea yakapotee jioni ya leo, kwa sababu utakuwa umelishika jina la Yesu. Haleluya,
haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usipande gari kokote unakotoka hapo, unafika hapo kanisani na jirani yako hujamueleza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mweleze maneno machache, unajua
habari za Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kina Yesu wengi, kina Yesu wengine wanakaa kwenye sanamu, wanavaliwa shingoni. Hatuhitaji Yesu aliyekufa wakati wote hakufufuka, tunahitaji Yesu anayeokoa. Unamjua Yesu anayeokoa, ya kwamba alikuwa amekufa na sasa ni mzima na yuko tayari kukuokoa wewe jioni ya leo. Haleluya.
Kumshuhudia Yesu mbele za wanadamu. Na watu wanafanya hivyo kwa sababu maisha yao yako nini?
Gizani.
Bado anakuja kanisani, lakini akipata kabia anakunywa kidogo. Anakuja kanisani, lakini mchepuko yeye ndio wa kwanza.
Anakuja kanisani lakini kwa mganga wa kienyeji bado anafanya nini? Anaenda, huyo hawezi kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hivi, mtu akiwasha taa huwa anaifunika na kiango, huwa anaifunika na lindoo ama beseni, anafunika taa.
Mtu akiwasha taa anaiweka juu ya kiango ili iweze kuangaza kila mahali.
Kama wewe umewasha taa, mbona Biblia inasema umekuwa nuru ya ulimwengu? Mbona umejificha? Mbona umeweka chini ya kiango? Kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Unatakiwa wakati wote usimame juu ya dari na useme Yesu anaokoa, na useme Yesu anaponya, na useme Yesu anabadilisha maisha ya watu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Mathayo 5:14 mpaka 16 na Luka sura ya 8 mstari wa 16. Luka sura ya 8 mstari wa 16. Marko sura ya 4 mstari wa 21. Hapo mstari hiyo inaongea maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu akiwasha taa huwa haiweki chini ya nini? Ya kiango. Akiwasha taa anaiweka juu ya kiango. Haiweki chini ya kisha anaificha, hapana. Anaiweka juu ili iweze kumulika, kuangaza kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni nuru ya ulimwengu. Jishike, sema mimi ni nuru ya ulimwengu. Sema tena mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa kama wewe ni nuru ya ulimwengu, lazima majirani zako waione hiyo nuru. Lazima uliopanda nao kwenye gari waione hiyo nuru. Wewe unakaa tu namna hii halafu nuru itaonekanaje?
Wakati umeingia namna hii, ukishamsalimia tu habari za leo,
Wow, safi sana. Unashukia kituo gani? Wewe umejua tu utakavyoanza, lakini swali linalofuata, je, mpendwa, unamjua Yesu anayeokoa?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema bwana, hapa sio kanisani, anapiga kelele kabisa ili unyamaze.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sio ugomvi, sio ugomvi mpendwa. Mimi nakueleza tu habari za amani, habari njema kwamba Yesu anaokoa. Na wewe ongeza sauti, alafu utaona atanyamaza. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida kumkiri Kristo Yesu. Popote unapoenda mkiri Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahati mbaya umewekwa kituo cha polisi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe anza na wewe polisi wa deski. Wakati anakupeleka ndani ambaye unamjua, lakini Yesu anayeokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia huko ndani, wale utakaoingia nao waambie jamani, mnamjua Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Waambie kama tulivyofungwa hapa, shetani ndivyo alivyofunga maisha na roho za watu, hawataenda mbinguni, wamenyimwa uhuru. Sasa mko huru kwa Kristo Yesu. Ukiokoka utawekwa huru, tena utawekwa huru, utakuwa huru kweli kweli. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watakatifu waliotutangulia walifanikiwa sana, kwa sababu wakati wote Biblia inasema walimkiri Mungu katika njia zao zote, walimtaja Yesu katika njia zao zote, walimtaja Mungu aliye hai katika maisha yao. Hawakutaja majina mengine, hawakuwa na mategemeo yoyote. Tegemeo lao lilikuwa ni hili, kwa Mungu Jehova aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura 20 mstari wa 7, Biblia inasema hawa wanataja magari na hawa farasi, lakini sema, lakini sisi, sema tena, lakini sisi Living Water tutalitaja jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura 20 mstari wa 7, tusome mstari huu. Zaburi sura ile ya 20 mstari wa 7. Zaburi sura ya 20 mstari wa 7. Zaburi sura 20 mstari wa 7, Biblia inasema hawa wanataja magari, sema hawa wanataja magari na hawa Siku tuitayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanataja magari na hawa wanataja nini? Farasi. Una digrii ngapi? Ulisoma mpaka wapi? Kwenye wizara ya afya kuna mjomba wako. Hayo ni magari na farasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji kupata ajira kwa sababu yuko mjomba wako katika wizara ya afya. Hata kama hayupo, sisi tutalitaja jina la Bwana na kusema lazima niajiriwe pale ninapotaka kuwa. Inawezekana. Haleluya.
Hawa wanataja magari na wanataja nini? Farasi. Lakini Daudi anasema lakini sisi. Sema lakini mimi. Sema tena lakini mimi. Wewe jiseme mwenyewe, sema lakini mimi nitalitaja jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaotaja magari na farasi, wameinama na kuanguka.
Biblia inasema
Wale wanaotaja uchawi wanataja jinsi walivyo na fisi wengi, wanataja jinsi walivyoua watu kadha wa kadha, walivyoweza kuwatesa watu hivi na vile, kwamba wanatisha, wamemfunga huyu na yule. Wewe waacha wataje hayo, lakini wewe litaje jina la Bwana. Biblia inasema wao wataanguka, watainama na kuanguka, lakini sisi tutasimama na kushinda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuanzia leo, sema kuanzia leo, jina la Bwana lisitoke kinywani mwako. Bwana anayetajwa hapa ni Bwana Yesu. Huyo usiache kumtaja. Ukiwa uko kwenye biashara yako ya samaki, unanunua, una negotiate kupata samaki, sijui joo ama samaki gani, Ukishamaliza tu kuuziana naye,
Bei gani hawa? mwambie yule mvuvi unamjua, lakini Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kumtaja Yesu popote pale katika njia zako, usiache kumkiri Bwana. Daudi alimkiri Bwana na alishinda kila alipokwenda, alifanikiwa kila alipokwenda. Sema ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Umekuja hapa kwa sababu tunahitaji jina la nani? La Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Njoo Kiseki, yuko Yesu anayeponya. Wagonjwa watapona, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, walio matasa wanakumbatia watoto. Na ndio maana umekuja kama vile ambavyo tumekuleta wewe kwa kulitaja jina la Bwana, na kwa sababu tunalitaja jina la Bwana ndipo nguvu zinatoka katika madhabahu. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha maisha ya watu. Wewe na ukitoka, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa mitaani, litaje jina la Bwana. Ukiwa nyumbani, taja jina la Bwana. Ukiwa kwenye biashara yako, litaje jina la Bwana. Hata wewe ni mwimbaji, unarekodi, wako wengine maproducer ambao hawajaokoka, waambieni kweli mnaturekodi, lakini mnajua habari za Yesu anayeokoa. Haleluya,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule atakayenikana mbele za wanadamu, na mimi nitamkana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu ambaye anakaa anataja taja jina la Yesu, Mungu ndio huwa anamtumia huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuja hapa, nimeshasema Bwana Yesu ngapi? Uangalia mimi nalikiri jina la Yesu. Nasubiri ibada muda kidogo, uone pepo ninavyowachemsha kwa jina la Yesu. Lazima watii na kuondoka, kwa sababu Bwana wa Mungu analikiri mbele za Baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe kama utaji hata utaji jina la Yesu,
hata ukipiga kelele na kuita,
mbingu zinaangalia nani anayeita, hata simjui. Yesu anakataa, simjui anayeita.
Naona tu
Kama mama mmoja hivi, lakini hata simjui.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayelitaja jina la Bwana, ukiita namna hii, Bwana Yesu anasema, Baba, mhudumie huyo anaitwa fulani, anaitwa fulani, na jina lake ndio hili, nimelichora kwenye kitanga cha mkono wangu. Unaona nguvu zinashuka kukuhudumia. Haleluya,
haleluya. Sio kusema atakukiri siku ya mwisho. Wakati wote Mungu anakukiri mbele za Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Mbele zake Mungu aliye na uweza wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiita tu namna hii, Mungu anaona hamna lolote. Naye anaita akiona kibaba kimoja kinaitaita, sio ati kina nini, chana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema hivyo katika Mambo ya Nyakati wa Pili, inasema kwamba
Macho ya Mungu hukimbia kimbia huku na huku duniani akitafuta watu wale walioelekea mioyo kwake, watu waliotubu, akitafuta kujionyesha kwani mwenye nguvu kwao. Hakuna mtu ambaye moyo wako umeelekea kwa Mungu kama kumtaja Yesu kwamba yeye peke yake ndiye Bwana, yeye peke yake ndiye Mwokozi, yeye peke yake ndiye anayeponya, yeye peke yake ulimwengu wote utahukumiwa na yeye. Haleluya!
Ukiwa mtu wa namna hiyo, ukiomba hata huko kichakani, mbingu zote zinaitika. Nani? Mtumishi wako analia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia maneno yangu. Yesu akasema atakaye nikiri mbele za wanadamu, litani yako yeye Mungu wakati wote anakukiri mbele za nani? Za Baba yake na malaika zake. Na malaika unajua ni roho wanaotumia na wanaotumika, Biblia inasema kuwahudumia watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiita namna hii, hata uko kwenye mahindi unapiga parizi, tayari mbingu zinaitika, zinasema nani huyo? Oh, ni mtumishi wangu, malaika wanatuma haraka kuja kukuhudumia. Ukiita leo na ukiwa umedhamiria moyoni mwako kuanzia leo utamshuhudia Kristo, utalitaja jina la Bwana, utaona majibu ya maombi yako yanaanza kubadilika kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Pale uliposimama juu. Ni somo fupi na linalenga kitu kimoja kuanzia leo. Make sure that you confess, you mention the name of the Lord in your life. Wherever you go, proclaim that Jesus Christ saves, that Jesus Christ heals. Na utaona mabadiliko makubwa popote unapoenda, uko mwaloni, uko sehemu yoyote, sema habari za Yesu anayeokoa, sema habari za Yesu anayeponya, sema habari za Yesu anayefungua, sema habari za Yesu ya kwamba yeye ni mfalme. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu lako na umeshaijua siri. Wakati utaanza kumkiri Yesu katika njia zako, utaona nguvu za Mungu za uweza kawaida zikishuka kwako. Njoo mahali hapa pia utaombewa na maisha yako yatabadilika. Huyu Mungu atakugusa leo. Uliyekuja kuyatoa maisha yako, weka mikono yako juu. Kuja kuyatoa maisha yako kwa Yesu, funika macho yako, weka mikono yako juu. Wahudumu msogee. Uko uwezo wa Bwana usiokuwa kawaida mahali hapa. Yesu Kristo, wakati anahubiriwa namna hii, ziko nguvu za Mungu za uweza kawaida zinaanza kugusa maisha ya watu leo. Wale waliokuwa hawawezi kutembea wakatembea kwa jina la Yesu.
Wale ambao shetani
Ameharibu ufahamu wao, amewaonea, mapepo yamewavamia ili kuwakandamiza. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Sema maneno haya ulikuja kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu. Usiogope kukiri. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Badilisha maisha yangu. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kunibadilisha maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Weka mikono yako juu kila mmoja sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako mahali hapa za uweza kawaida. Funika macho yako. Baba, kwa jina la Yesu ninalibariki jina lako, ninakutukuza jina lako, ninakuinua Mfalme kwa ukuu, uweza na utukufu na rehema zako. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa, kwa sababu wamesimama mbele zako. Baba, waokoe, badilisha maisha yao, fute jina lako katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Pepo wa namna zozote, majini, nguvu za giza, roho zozote za kichawi, roho zozote za upotevu zilizokaa kwa watu hawa ili kuwaonea, ili kuwakandamiza, ili kuwaonea, ili kuwakandamiza, ili kuwatesa.
Chukua matokeo